Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza kitufe cha subscribe kisha bonyeza kengele itakayotokea. Asante.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Kwifti. Leo tutaangalia jinsi ya kuhide na ku-unhide WhatsApp chats. Yaani inamaanisha jinsi ya kuficha na kufichua message WhatsApp za WhatsApp. Kabla hatujaanza jinsi ya kuficha na kufichua hizo message za WhatsApp, kwanza tuangalie ni WhatsApp gani ambazo zinaweza kusapoti hiyo kuficha na kufichua. Kwanza kabisa tunaweza kusema ni GB WhatsApp, nyingine ni Yo WhatsApp, nyingine ni FM WhatsApp, nyingine vile vile tunaweza kusema ni Forward WhatsApp. Kwa kifupi ni WhatsApp nyingi ambazo ni za mods WhatsApp zile. Kama tunavyoona hapo mbele, WhatsApp yangu mimi ni hiyo hapo ambayo ni Forward WhatsApp hii. Basi kwanza tunaweza kufungua, lakini WhatsApp zote hizo process zao ni moja, hizo mod, GB, hiyo WhatsApp zote process ndo hii hii, kama ilivyokuwa mod na hizo nyingine ndo hivi hivi. Yani ukijua hii na hizo nyingine basi unajua. Basi tuende kabisa tufungue WhatsApp hii. Mimi kama ninavyofungua hii WhatsApp yangu, na kama tunavyoona hapo kuna chatting mbili hizo ambazo ni chat zangu. Sasa tuseme kwa mfano tunataka kuficha hii chatting ya kwanza ambayo ni ya Farida hii. Basi kwanza tuna hii hold, hatuiachii mpaka ibadilike, kama hapo ibadilika urangi kidogo hapo, ikisha kuna alama ya tiki imejitokeza huku upande wa kushoto. Sasa jinsi gani tunaweza kuihide? Tunaweza kuendelea kwa kuangalia juu kabisa huku kwenye hivi vi icons hivi juu huku tunaweza kuona kuna kinembo hapo cha jicho kisha kimepigwa mstari mkono wako wa kulia mwisho huku kabisa kuna kialama cha kijicho hapo kisha kimepigwa mstari. Basi kibonyeze kialama cha kijicho hicho. Ukishabonyeza itakuletea lock. Hiyo lock inategemea na simu yako ina lock aina gani, kama umetia pattern au kama umetia password au pin au fingerprint, itakuletea sometime inakuletea uchague zile lock zako. Kama umetia nyingi zinakuletea ipi unataka uchague uweke. Mimi nimetia lock moja tu ya fingerprint, kwa hiyo nitaitoa hapo kwa kuweka kidole changu. Kama wewe utakuwa unatumia pin utatia pin zako pale, kama pattern utatia ile pattern yako. Mimi nimetia fingerprint hapo, nishatoa fingerprint na tunaona kama ile chatting imepotea hapo, haipo tena, ishaenda kujificha. Sasa je, tuangalie jinsi gani tunaweza kuifichua au ipo wapi hapo ulivyojificha. Kwa mfano unaitaka sasa uione mwenyewe. Kuiona ni njia rahisi sana, wala usijali mpenzi mtazamaji. Kama hapo juu tunavyoweza kuona kuna neno limeandikwa WhatsApp. Mimi limekuja neno WhatsApp kutokana na sijaweka status kule setting. Kuna sehemu unaweza kuweka status ya maneno. Sasa mimi sijaweka status. Kama itakuwa umeweka status au umeandika jina lako litokee, unaweza kuona hapo pamekaa maneno jina au yale maneno ya status yako. Sasa mimi sijaweka. Sasa kama itakuwa umeweka, inabidi ubonyeze yale maneno ambayo umeweka. Kama hujaweka, kama mimi hapa, tutabonyeza hili neno ambalo limeandikwa WhatsApp, tutalibonyeza. Tukishalibonyeza tunaona hapo inakudai lock. Kwa hiyo inategemea na lock gani umeitia. Mimi nimetia fingerprint, vile vile nitaitoa tena hapa. Niishaitoa, unaona imetuleta moja kwa moja iliko ile chat ilikuwa imejificha huku. Kwa hiyo huku ndo tunaweza kuiona ilipo. Sasa kama tunataka tuirejeshe kule kule, tutafanyaje? Tutaibonyeza chatting yetu bila kuiachia. Tukishaibonyeza tunaona imebadilika na juu huku kumebadilika na imekuja alama ya tiki kwenye chatting yetu hii. Sasa tuangalie vile vile juu mkono wa kulia kuna alama ya jicho. Sasa hivi haijawekewa tena kimstari, kwa hiyo tunatakiwa tuibonyeze tena hii. Hii haijawekewa kimstari tena, yani kama ku cross vile kukatwa. Sasa bila haijawekewa tena kimstari kile, tunatakiwa tu, yani maana yake ndio inatakiwa ionekane kule kwenye chatting. Kwa hiyo tutaibonyeza ili chat yetu irudi kule kule kwa mwanzo. Tunabonyeza ile alama ya kijicho hii tip. Tukaibonyeza na tudai lock, nitaitoa lock hapo. Tunaona haipo hapa ambapo ilikuwa imejificha, imeondoka. Kwa hiyo wacha turudi kwenye chat zetu. Narudi.
Kurudi hapa kwenye chati zangu, nadhani tumeiona imerudi kama kawaida, ipo hiyo hapo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hivyo ndo jinsi gani ambapo unaweza kubadilisha, yani unaweza kuficha na kufichua meseji zako kupitia WhatsApp yako. Kwa hiyo asante sana kwa kutizama video hii. Kama una swali, mchango, maoni, tafadhali kama unatizama video hii kupitia YouTube, chini ya maelezo hapo, chini ya description hapo kuna linki ambayo utaibonyeza itakupeleka moja kwa moja Play Store, ambapo utadownload application yetu ya Kwifti. Kisha huko unaweza kukutana na sehemu ambayo pa kutoa maswali, pa kutoa mchango au maoni yoyote ambayo kama itakuwa unahitaji kutoa. Kama unatizama video hii kupitia application yetu ya Kwifti, basi nakusihi mpenzi mtazamaji.